Kaona. Sasa watu wengi wanachungulia ndio waone kwamba hivi nikiingia hapo ndo panakuwaje. Sasa kutokuingia kunazuia hiyo faraja, kwa sababu ni faraja ambayo inatenda kazi mahali maalum kwa kusudi maalum. Ilianza kutenda kazi kwa Shadrach, Meshach na Abednego walipoingizwa kwenye tanuru. Walipokuwa nje yalikuwa ni matamshi, na waliposema hata kama huyu Mungu tunayemwabudu hata tuokoa na huo moto mnaotuambia, sisi tuko tayari kuchoma. Kwa hiyo walipotupwa ndani ya ile tanuru, ndipo watu walijua ya kwamba kuna faraja, kwa sababu faraja ilifanyika, nguvu ya faraja iliachiliwa, na ndipo wakaona mbona kuna watu wanne na sisi tulitupa watu watatu, na huyu mwingine ana mfano wa miungu. Unajua, sio kwamba watu wale waliokuwa wanaabudu miungu wakati ule ni kwamba walikuwa hawajui Mungu ni nani, walikuwa wanajua. Ndio maana walijua zile sura. Nitakueleza kitu ambacho sasa kuingia kwenye somo hilo la Jumanne, lakini nitakueleza kitu ambacho ndio tunakuja kujifunza Jumanne hii. Walikuwa wanajua kwa sababu walikuwa, yani mpaka wanaabudu hiyo miungu, kulikuwa na roho ama pepo ambaye amesimama. Ziko pepo na ziko roho. Tutakuja kujifunza kwenye hilo somo ya somo lingine. Lakini ninachotaka kusema hapa ni kitu gani? Ninachotaka kusema ni kwamba kuna yule, nitoe tu mfano. Kuna Mungu Dagon. Dagon ni mmoja wa malaika. Dagon ni mmoja wa malaika wale walioanguka. Sasa ukisikia Mungu Dagon, ina maana ule mfano wa kiungu waliokuwa nao malaika hao, ama huyo aliyeanzisha dini hiyo, nitaiita dini kwa sura sasa, aliyeanzisha dini hiyo alikutana naye ama alimtokea kwenye maono, kama jinsi ambavyo mimi naweza kutokewa kwenye maono na Yesu. Kwa hiyo ninasema ninamjua Yesu kwa sababu nimemuona. Na wale waliposema mbona huyu wanne anafanana na miungu, mmoja wa miungu, ni kwa sababu wanaabudu kitu wanachofikiri ya kwamba ni Mungu, lakini kumbe si Mungu. Sasa wale wanajua, walikuwa wanajua. Faraja hii huwa inaanza kufanya kazi yake mtu anapojitosa. Ile unasema ukivaa, kuna mavazi ya kuogelea, kuna vidude fulani vya wanavaaga, sio wengine wanafunga kwenye mikono, hata watoto wanapofundishwa kuogelea. Ukivaa vyote hivyo na usiingie kwenye maji havitafanya kazi. Havitafanya kazi kwa sababu havifanyi kazi huku nje. Alafu na vile vitu vifaa unavyovaa, kawaida yake ukiviweka nje. Zamani tulivyokuwa watoto, baba yangu alikuwa anapenda life sana, alikuwa anapenda maisha ya kizunguzungu, na alikuwa anafanya kazi huko. Sasa sisi tuko watoto hatuna hili wala lile. Akaja na kofia, kuna hizi kofia za kuogelea zimetengenezwa na mpira wa aina fulani ambao ikikaa nje ya maji inayeyuka, ikikaa ndani ya maji inakuwa ngumu. Sasa sisi baba akaja naye nyumbani, sisi tukasema ni pambo jamani, tukachukua wenyewe kofia yetu tukaipamba kwenye nyumba, tukaiweka, tukaitundika mahali. Bana, ilikuwa rangi ya njano. Tunashangaa tunaona kitu kinayeyuka chenyewe. Kitu kinayeyuka chenyewe. Ukishika hivi unanata. Sasa sisi tukasema hii ni nini? Ndio tukaambiwa hii haikai nje ya maji. Ikiyeyuka vile tunaitumbukiza ndani ya maji. Ikikaa ndani ya maji inaanza kurudi kwenye umbo lake. Yaani inakaa vizuri, inakuwa ngumu. Ukishika unaona kabisa kwamba umeshika plastiki vizuri. Ukirudisha ukaweka nje, baada ya siku kadhaa unashangaa tu. Ukishika tu unanata hapo, ni kama gundi. Sasa faraja hii ina eneo lake la kufanyia kazi. Eneo lake la kufanyia kazi ni eneo ambalo lazima lihusike na uvumilivu.
Na eneo la kuhusika na uvumilivu lazima ni mahali kwenye moto. Moto wa maisha, moto wa kiutumishi, moto wa ABCDXYZ, moto wa kitu chochote ambacho kitatengeneza ama kitafanya maisha yako kwa wakati huo yawe mabaya ama yaonekane magumu ama yabebe sura nyingine ambayo sio ya kawaida yako. Sasa moto huo sasa ndio faraja hiyo inakaaga hapo sasa. Lakini inanitaka mimi niwe nimefanya nini? Nimetumbukia kwenye hilo tanuru lenye kuwaka moto huo. Mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Natakiwa nitumbukie ndani ya hilo tanuru nalo waka moto huo. Na sisi kanisa hatuko tayari kutumbukia. Leo kiambiwa tu Nehemia, wewe bwana uende kule Handeni utakuwa na mama Elisia ukamsaidie, tunakutuma kule kwa mwezi mzima. Haya maswali nitakokutana nayo kwa Nehemia, mlima wa Kilimanjaro mdogo. Yote maswali yanahusu mambo yake yeye. Lakini akisimama madhabahuni anahubiri habari ya Kristo. Sasa unashindwa kuelewa. Jamani, mimi natoa mfano, sijasema kwa wote. Japo anaweza kuuliza. Maana Yesu ni mtu tu. Lakini nimefundisha kwa mfano. Sasa neema hiyo, yule mama Elisia anatoleaga shuhuda zake hapa ni za ajabu ajabu, lakini zimebeba nguvu ya Mungu ndani yake. Jinsi anavyomuona Mungu katika uhalisia wake, kama jina lake linavyosema Elisia, anavyomuona Mungu katika uhalisia. Kwa nini anamuona Mungu katika uhalisia? Kwa sababu alipoambiwa aende Handeni hakuangalia mazingira. Aliacha nyumba yake Morogoro ya kujenga, sio ya kupanga. Wacha huyu Nehemia atauliza habari za nyumba ya kupanga ambayo sio hata sio ya kwake. Jamani, mimi natolea mfano kwa sababu nimsema yeye ndo atatoa habari za nyumba yake ya kupanga. Yeye ni nurse, amesoma, amefanya kazi, anaelewa afya ni kitu gani. Siku ya kwanza alipokuja hapa, wakati hajasimama vizuri kiroho huko kulingana na huko alikokuwa, alikuwa anakaa kiticho hapo mwanzo, yani darasa la certificate nasema. Akaniangalia siku ya kwanza nasimama asubuhi mpaka jioni. Akaniangalia siku ya pili nasimama asubuhi mpaka jioni. Mpaka Ijumaa akaniambia, mwalimu, naomba niseme na wewe. Akasimama hapo. Nikajua ni swali. Akasema naomba nikunong'oneze. Nikasogea. Akaniambia, mwalimu, najua mimi ni nesi. Kwa hiyo kwa nini usifundishe ukiwa umekaa? Kwa sababu ya mgongo. Nikajua huyu bado kwenye mambo ya rohoni kuna mahali hajamaster. Kwa hiyo amechanganya mada. Nikasema asante, nimekusikia. Nikawaambia darasa, jamani mniwekee kiti hapa. Nimeshauriwa nikae kwenye kiti. Wakaweka kiti hapo, kilikaa hapo mpaka jioni na hakikurudi tena hapo mpaka leo. Yuko degree, tangu certificate mpaka degree. Mimi bado nasimama hapa hapa na bado nitaendelea kusimama. Na nina nguvu ambazo wewe ambaye ulikuwa unakaa hapo huna. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Ni faraja inayofanya kazi mahali fulani ambaye nakutaka kwanza uingie hapo, uingie kwenye utendaji huo, ndio utaiona hiyo faraja ikifanya kazi. Sio kuingia na mahesabu ya kuingia kusema ehe, hii one yangu plus one hii ya huduma ya utumishi inakuja kupata nini hapa mbele. Utaondoka na sufuri. Utaondoka na sufuri kama wanavyoondoka wengine na sufuri. Mahesabu ya kiufalme yako tofauti. Sasa hii ni faraja ambayo kanisa imeikosa kwa sababu tumeshindwa kuingia eneo mahali faraja hiyo inafanya kazi. Ila tunataka kuitafuta faraja hiyo. Kwa hiyo watu tunakimbia huku na kule tunaitafuta hiyo faraja, lakini hatuwezi kuiona maana haionekani. Haionekani kwa macho ya damu na nyama, ila inaonekana mahali fulani, ina kituo chake. Na kwenye hicho kituo ni kituo ambacho lazima alama ya uvumilivu ionekane kwanza, ndio hiyo faraja inaonekana. Lazima alama ya uvumilivu ionekane kwanza, ndio hiyo inaonekana.
Siku moja nimekuwa nashuhudia nikisema kwamba mimi nina siku nyingi sijaenda hospitali. Siku moja nikasikia hali fulani, kumbe hiyo ilikuwa ni shambulio la kutoka kwa adui. Na siku hiyo nilikuwa naenda. Yaani nilikuwa nimevamiwa, ndio nilikuwa nafa. Nikisema kuenda nilikuwa nakufa. Ni vile ni Bwana alinitoa mahali nilikuwepo. Nasema kwamba akaniambia nenda mahali fulani ukakae hapo. Nikatoka mahali nilikuwa nimekaa, ilikuwa ni usiku, nikaenda mahali fulani, nikaenda nikakaa. Ile nimekaa tu hapo, yani mahali nilikuwa nimekaa kulikuwa hakuna usalama. Na kulikuwa kuna jinsi ambayo nilikuwa siko sawa, pale ningefia. Lakini mahali ambapo nilienda kukaa, nilipokaa tu, nilikuwa nimeshika simu yangu na miwani yangu mkononi. Nilikuwa niko kazini kwenye masomo yangu ya jioni ya huko online. Nilianza kuiona dunia. Jamani, kufa ni rahisi. Siwadanganye. Kaeni tayari kanisa. Acheni msana. Nilianza kuiona nyumba inazunguka chumba. Sio mimi nazunguka, naona chumba kinazunguka. Nguo ilikuwa imetundikwa hapo, naiona inavyozunguka, alafu mwisho nikaona zinaanza kwenda hivi. Mwisho nikaanza kuona tu mimi mwenyewe ni kama vile kuna mahali nahama, naona naondoka naenda, nikasikia si ni kifo hichi jamani. Nilishika, nilitupa ile simu na miwani, nikatupa hapo chini, nikajishika hivi. Nimejishika, lakini sikuweza kuzuia huo mzunguko na jinsi nilivyokuwa naenda. Sasa mimi naona kwamba nahamishwa, naondoka, alafu mimi najua niko hapo hapo nimekaa, lakini naona naondoka, lakini sijaondoka, niko pale nimekaa. Ndio nikagundua kwamba hapa kuna nafsi natengana, kuna mahali naondoka naenda. Ndio nikasikia tu ndani yangu, jamani, nilitubu. Nilitubu, Bwana Yesu nisamehe. Kama kuna dhambi imebaki, imejificha ndani yangu, naomba unisamehe. Nasikia tu kaka kaka kaka, nisamehe. Mwisho nikasikia kemea roho ya mauti. Kemea roho ya mauti. Ndio nikaona hali imeanza kurudi, nikakaa. Nilikaa pale kwa muda kama wa madakika kadhaa nikitafakari. Hii ni kitu gani hii? Maana mimi sijawahi kukutana na kitu namna hiyo. Sasa lakini ndio nikaja kuambiwa hivyo kwamba ndio nilikuwa naondoka. Kuna mahali shambulio lilifanyika la ufalme wa giza, nikafuatwa kwamba wewe ndio ring leader wewe. Tukimmaliza huyu tutawaweza wale. So nikabaki hapo kwa madakika kadhaa. Nimekaa na yani nimeingiwa na hofu ya kusimama kutembea, naona kama nitaanguka. So nilikuwa sijaona kama nimekaa sawa sawa. Nimekaa hapo kwa muda fulani. Mwisho nikasimama najishika na ukuta. Sijiamini sasa kutembea, najishika na ukuta, nikatoka polepole, nikaenda nikakaa mahali kwenye kochi. Nilipokaa kwenye kochi nikaanza kutafakari zaidi. Kesho yake nikamalizana na hiyo sasa. Kesho yake sasa ndio nikaanza kusema ama mimi naumwa. Umeona sasa? Ama mimi naumwa, nizakuta naumwa, alafu mimi nasema kwamba sijui na nini na nini. Nisije nikaenda kuangukia madhabahu. Alafu siku hiyo ilikuwa ni bahati nzuri ama mbaya, nilikuwa kesho yake naenda kusimama madhabahu. Kitu kama hicho. Sikumbuki sawa sawa maana ni. Nikasema ama nisije nikaenda nikaanguka madhabahuni, alafu mimi nikisema ni nini watu wakafikiri labda ni nguvu ya Mungu ama wakafikiri ni pepo, kumbe ni nini. Nikasema niende hospitali. Nani anazungumza kwenda hospitali? Sasa ni mimi tena mwenyewe. Na kweli nikabeba, nikamwambia askari nifungulie garage, nikachukua ufunguo wangu wa gari, nikachukua pochi, niende hospitali nikapima. Nikasikia unaenda hospitali kupima. Kabisa nasikia naulizwa unaenda hospitali kupima. Kupimwa nini? Mimi nikasema nikapimwa kila kitu. Maana sijui sasa naenda kupimwa nini, sielewi naumwa nini, sijui chochote. Sasa nikapimwa kila. Nilibakia kwenye mlango kwa dakika kadhaa, kama vile tunazungumza lakini kama vile natafakari. Nikasema na ni kweli eh?
Nikafunga, nikasema acha niende. Nikafunga, nikatoka. Nafika mpaka mlango wa nje, narudishwa. Nikaambiwa badala ya kwenda kuomba unaenda hospitali. Nani alikwambia huu ni ugonjwa? Nikasema na ni kweli. Narudi nikatupa pochi hapo, nikachukua kila kitu, nikamwambia askari kanifungulia kanisa. Nikatoka kule nikajaza hapo, nikakaa. Nikasoma neno tena, neno likanielekeza kule kule. Akawa ananiambia neno liko kwenye Matendo ya Mitume, sikumbuki ni sura ya 14, sikumbuki maana sasa ni mambo ya muda. Mstari ndio siwezi kukumbuka sawa sawa. Na Biblia nilikuwa nayo ni ya Kizungu, kwa hiyo nikifika hapo ndio naweza nikapajua. Nikakaa, akanipeleka pale pale. Akaniambia mimi sikumwacha mtoto wangu kuingia kwenye uharibifu. Akaendelea mbele, akaelezea habari za mauti kushindwa kumshika Yesu. Basi hilo ndo likawa ombi langu la kusimama nalo sasa. Kwa hiyo ndo nikabaki hapo nikimwambia kama ilivyokuwa, kama ulivyofanya kwa Yesu, kwa sababu alikuwa amebeba kusudi lako, na ikawe hivyo kwangu. Naomba Bwana usiruhusu uharibifu ukanikamata, uharibifu wowote kutoka kwa adui shetani ukanikamata. Kwa hiyo nikabeba hiyo kama key, ufunguo wa maombi yangu, na nikaomba nao na nikamaliza. Sijasikia hiyo kitu tena mpaka leo. Na ukiniuliza ni kitu gani sielewi. Na sikuenda hospitali, na mpaka leo sijaenda hospitali. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Faraja inayofanya kazi mahali husika. Nisipokuwa hapo nikakimbia, mimi kwa mfano mimi ningekimbia nikaenda hospitali, nafikiri ndo ningefungua mlango wa kitu fulani. Unaona? Lakini sikufungua. Na mpaka leo mimi niko naendelea. Bwana Yesu anatutetea. Kwa hiyo hii ni faraja ambayo nataka ushike sana hicho kitu ambacho kanisa leo kimeshindwa. Na ndio maana Roho Mtakatifu inakuwa ni ngumu sana kufanya kazi yake kwa sababu hayupo. Hayupo. Tuna faraja hizi za matakwa yetu, za aina zetu na nini, hizo zimejaa tele, lakini hii haipo. Na kwa sababu haipo kuna ugumu wake. Hii ni faraja ambayo inamtaka mtu asimame mwenyewe, haibebi na watu wawili, kila mtu anajisimamia mwenyewe. Wale watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, waliweza wote kukaa kwenye lile tanuru, kwa sababu kila mmoja alijisimamia mwenyewe. Kungekuwepo na mmoja ambaye hayuko sawa, asingeingia kule, ama angeingia akatoka. Ama wakati wanabebwa ile hold marks, get ready, ndio watupu, angesema hebu ngoja kwanza bwana. Hapa kila mtu atetee nafsi yake bwana. Mimi siingii. Alipotupwa wa kwanza, akatupwa wa pili, watatu bado alikuwa na uwezo wa kusema wale washaingia, mimi siingii, siwafuati. Lakini kila mmoja alisimama kwa nafsi yake mwenyewe. Na ndio maana anasema kwenye Luka sura ile ya 14 mstari wa 27, anasema mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hawezi. Leo tuna kanisa ambalo halina uwezo. Uwezo tunaozungumzia ni unaotokana na mafunzo ya Yesu. Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuwa mwanafunzi wa Yesu sio kukaa chini na kufundishwa tu, bali ni kutoka na kwenda kutendea kazi. Nilichofundishwa naenda kutendea kazi, kwa sababu matokeo ya wanafunzi yanaonekana kwenye aina ya maisha atakaoonekana mtu akiyaishi. Sasa leo inapokuwa haionekani hiyo, ina maana hakuna matokeo. Kwa sababu hakuna matokeo, kuna mahali watu tumekwama njiani. Wakati wa kutupa ulisema kwamba mimi siingii huko bwana, kila mtu afiki vyake vyake. Yule alisema kwa nafsi yake, mimi nina nafsi yangu. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa asimame yeye ili aweze kuingia ama kuvuka katika Eneo lolote lile ambalo limeonekana kuwa gumu, lakini linahitaji faraja. Faraja ambayo inabeba uvumilivu, ambayo itanipa mimi kungojea hatima ya hiyo ambayo inayotakiwa kuonekana, inayobebwa na hicho ambacho kilichoko sasa. Nimeona watu wengi wakidondoka katika uzuri mkubwa na wa kipekee ambaye Mungu alikuwa amewakusudia, lakini nimeona wakidondoka ndani ya huduma hii. Matokeo ya ulimwengu wa damu na nyama hayabebi sura ya matokeo ya Mungu. Matokeo ya muonekano wa ulimwengu wa damu na nyama hayabebi sura ya matokeo ya Mungu. Sura yoyote inayoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama inaweza ikawa imetoka kwa Mungu ama kwa shetani. Na shortcut yoyote haina mahali inapompeleka mtu isipokuwa kwa shetani. Matokeo yoyote yanayoonekana katika ulimwengu huu yanaweza kuwa ya Mungu ama ya shetani. Yanaweza kutoka kwa Mungu ama kwa shetani. Na wewe ukasema kwamba mimi nasikia faraja ndani ya moyo wangu na amani ya Kristo naisikia ndani ya moyo wangu. Mungu ndo amenitaka hivi, Mungu naona ameniambia hivi, Mungu Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni faraja ambayo imebeba hazina ya mtu. Ni faraja ambayo imebeba hatima ya mtu. Ni faraja iliyobeba hazina ya mtu na ni faraja iliyobeba hatima ya mtu. Yohana sura ya 16 mstari wa 33 anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani. Aliwaambia nini? Alisema hivi mstari wa 32, tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Yesu aliwaona jinsi ambavyo wanakuwa naye, wanafuatana naye nini, akawaambia nyinyi hamna mahali mnaenda, kwa sababu nyinyi sio hao ambao mnajifikiria nyinyi mnataka mimi niwaone kwamba ndio. Kwa sababu anasema mstari wa 33 ndio anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu, mpate kuwa na amani ndani yangu. Mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa unafikiri haya maneno ambayo Yesu alikuwa anasema na hawa watu Wayahudi, alikuwa anasema nao kwa sababu alikuwa anajua watamkimbia wote, wote watamkimbia, wakati utafika hawatakuwa na yeye. Sasa ndo akawa anawaambia, mimi hayo nimewaambia nyinyi mnasema kwamba oh. Saa inakuja ambapo mtatawanyika nyote, mtaniacha peke yangu. Hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa. Hata kwani sisi hapa kitu gani ambacho kina shida tulionao hapa ni nini? Wakati Mungu anaifunua kweli yake kwenye kusudi lake, lazima watu wadondoke, lazima watu waondoke. Ndio hichi ambacho Yesu alikuwa anasema. Lazima watu wanatawanyika, kwa sababu shida ni kuibeba ile kweli. Shida sio issue nyingine yoyote, ni kuibeba kweli. Kwa sababu kuibeba kweli inahitaji faraja hii inayotaka uvumilivu, na kanisa halina uwezo huo. Kwa hiyo mtu anajipima, atakuja siku ya kwanza atakaa anaangalia, siku ya pili anasema mbona hata siwaelewi hawa kwanza, ngoja niende tu kule mwanzo. Wakimaliza hapo zinaa, wakimaliza hapo wizi, wakimaliza hapo uongo, na hakuna anayekemea. Kija madhabahu naambia kwamba sema Yesu atafanya, Yesu anaweza. Anaweza kwa lipi? Wakitoka hapo na wao wanaenda kuibia mtu ndio waweze kuishi, kwa sababu hakuna connection inayobeba mtiririko uliofungamanishwa na chanzo. Na kwa sababu hamna, Kwa hiyo kila mmoja ana uhuni wake humo ndani. Ndio unakuta ndani ya kanisa mtu analia, jamani, huyu aliniomba hela nikamkopesha mpaka leo hajanilipa, ni mwaka wa 3, na amekaa amejikausha hapo kama mwingine huyu sijui nini kaniibia mume wangu. Niliona mwingine wamesimamishwa hapo. Niliona wengine wasichana wawili wamesimamishwa hapo mbele ya madhabahu. Madhabahu inayonena utakatifu kama hii. Huyo mtumishi akawasimamisha wasichana wawili hapo. Mmoja ndio mwenye mume na anaabudu hapo. Mwingine kambakura mwenzie mume wake na anaabudu hapo. Sasa yule mchungaji akaja akamuonya. Alikuwa kwanza alienda nao chini kwa chini, yani ofisini huko. Lakini huyu aliyebakura mume akawa bado hataki kuacha. Ndio akasema hamjaelewa bado. Kuna dhambi inabidi ziwekwe wapi? Hadharani. Ndio akawaleta wote. Ndio akasema na akamwambia yule mwingine, huyu mume si wako. Umeiba mume wa watu. Mke wake huyu hapo. Wewe unamjua eh. Sasa nakwambia hivi leo, kama hauko tayari kumwacha huyo mume, hata kama anakutaka, si wako na hata kuwa wako, labda huyu mama afe ama akutwe na zinaa. Kama hautamuacha leo, kuanzia leo usionekane kwenye kanisa hili. Nenda kwenye makanisa yanayoweza kufanya haya. Maana yako makanisa ambayo hata watu ambao wanaishi na makahaba wako madhabahuni wanahubiri.